Naitwa Edward Joseph Songo, ni mshambuliaji wa JKT Tanzania, nacheza nafasi ya ushambuliaji. Mimi ni mzaliwa wa familia ya Joseph Songo ambayo imezaliwa Mbeya, mtoto wa pili katika familia hiyo. Mimi nimeanza kucheza mpira katika shule primary, katika shule ambayo iliyoko Songea Ruvuma, inaitwa Maenge Primary School, ambayo ilikuwa kama darasa la sita hivi ndio nilianza kupenda mpira baada ya kuna timu moja ilikuwa inaitwa ni ya polisi, ilikuwa inaitwa Polisi Songea. Baada ya mzazi wangu kuwa kiongozi wa ile timu, kwa hiyo kila mechi nilikuwa naenda kuangalia. Kuna vitu nilikuwa natamani kuwa na mimi niwe kama wao wachezaji. Nakumbuka ndio ilikuwa msimu wangu wa kwanza kucheza hiyo ligi. Hadi nafika nafanya mtihani na kutoka kwenye mtihani naenda kwenye ligi. Ndio situation ambayo nilikuwa nafanya nicheze sana mpira kwa sababu nilikuwa naupenda, sababu ni watu wachache sana wanasoma huko wanacheza mpira. Lakini baada ya kumaliza shule nilikuwa moja kwa moja kwenye timu ya Majimaji, kwa hiyo sikuhangaika sana mtaani sababu moja kwa moja nilikuwa kwenye system ya timu ya Majimaji. Nawashukuru Majimaji sababu nilifanikiwa, sababu niliwakuta mablaza zangu wako pale, wakina Six Mwasekaga, Peter Mapunda, wakina Sande, wakina Alex Seti kama unamkumbuka, ndio walikuwa watu ambao na nimewakuta pale kwa muda mrefu. Mimi nilikuwa nakuja kama chipukizi. Timu ule 2000 na msimu wa tatu kwangu katika ligi daraja la kwanza, enzi hizo ni sasa ni championship. Kocha Kim Poulsen alitujumuisha katika timu ya vijana under 17 ambayo tulienda kwa kambi South Africa. Tulikuwa wachezaji wengi, timu ilikuwa nzuri, tulikuwa kuna mashindano pale. Tulikuwa na kina Shiza Kichuya, tulikuwa na kina Hassan Kabunda, ambao ndo nawakumbuka, ambao sasa hivi kidogo wanacheza nao ligi, ndo wote tunaonana. Wengine siwezi kuwakumbuka sababu ni muda mrefu sana. Tulipofika kwenye mashindano South Africa, tulifikia sehemu moja ambapo katika timu zote za Afrika na sisi tulifikia sehemu ile moja. Tulikuwa Nigeria, Uganda, Tanzania, Kenya, Burundi na nchi zingine za jirani. Kitu ambacho tulifurahiwa nacho, yani tulikuwa tunafanya mazoezi muda ambao tunataka sisi. Wengi tulikuwa tunafanya mazoezi jioni kwa sababu viwanja muda mwingi vilikuwa busy sana, kwa sababu timu zilikuwa nyingi. Tulikuwa tunafanya mazoezi usiku kuanzia saa 1, muda mwingine tunafanya saa 3. Kuna timu tulikuta pale Super Sport United ya South. Kwa hiyo kuna muda ambao wenyewe wakifanya mazoezi tulikuwa tunaenda tunawaangalia, kuna vitu tunajifunza. Kwa sababu wale wenzetu wameendelea kidogo, tulikuwa tunakaa, kocha alikuwa anatuambia umeona. Sasa muda ule akati tumeenda South hatukwenda na Kimu. Kimu alibaki. Tuliondoka na marehemu Sylvester Mashi, ndio ambaye tulisafiri naye. Ndio akawa anatuambia umeona wenzetu walivyoendelea, wako hivi wanacheza 1 2 3. Kwa hiyo kuna watu tulikuwa tunavutiwa nao kuwaona wanacheza. Siwakumbuki kwa majina, lakini walikuwa na winga, walikuwa na mawinga wawili, walikuwa mapacha. Walikuwa wanacheza vizuri sana, ndio walikuwa, sababu si mimi mwanzoni nilikuwa nacheza winga. Alikuwa nilikuwa namwambia napenda kucheza kama anavyocheza wale pale mawinga wawili, akaniambia ongeza juhudi utafanikiwa, utacheza. Mashindano yalipokuja kuanza, mashindano yalikuwa mazuri sana kwa sababu kila baada ya siku moja mnacheza mechi. Mechi ya kwanza tulicheza na Zambia. Walitufunga mechi moja, goli moja. Mechi hiyo sikucheza kwa sababu nilikuwa naumwa kisigino. Sikucheza. Mechi ya pili daktari alitibia nikacheza. Tukacheza mechi ya tatu na Uganda. Mechi ya nne hadi tutakuja kucheza finali tena na Zambia ya mwisho. Nakumbuka mimi nilikuwa na goli 4 juu ya yule mfungaji bora ambaye alichukua, alikuwa ni Tanzania pia, anaitwa Abogasti. Abogasti alikuwa na goli 6. Abogasti aliondoka mfungaji bora baada ya mashindano kuisha. Abogasti mfungaji bora, tuliondoka na kipa bora sisi Tanzania, tukaondoka na Kocha bora, tukaondoka na timu yenye nidhamu. Kwa hiyo tulikuwa mshindi wa pili sababu mechi yetu ilifungwa goli moja. Nimeanza kucheza JKT Tanzania toka msimu wa 2016 na 17, ambao ndio ulikuwa msimu wangu wa kwanza hadi sasa. Lakini msimu huo ulikuwa mgumu kidogo kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kucheza ligi kama mechi, hata mechi nzima yani unasema, sababu nilikuwa tayari nishaanza kuwa mtu mzima, nishakuwa mtu mzima tuseme, na experience ya kutosha kwa sababu nishacheza championship kipindi cha ligi daraja ya kwanza mechi nyingi. Nakumbuka mechi ambayo nimeanza kucheza ilikuwa mechi na Yanga Uhuru, ambayo hujawahi unaingia uwanjani ambao hujawahi kucheza na Yanga hata siku moja, unajua kabisa huyu ndo mtu fulani. Ilinipa ugumu sana sababu hata wingi wa mashabiki, unajua watu wengi sijawahi kucheza kwenye mashabiki wengi kama hivi. Naikumbuka ile mechi tulifungwa goli 4-1. Goli 4-1. Nilicheza dakika 90, lakini baada ya hiyo mechi nakumbuka kocha alikuwa Bakari Shime. Baada ya mara 50 kuondoka alimsajili Bakari Shime. Akaniambia bado unaweza kucheza bado. Ndio ilikuwa msimu wangu wa kwanza na mechi yangu ya kwanza kucheza. Tukaja tukacheza mechi ya pili na Simba, sababu mechi ya kwanza tumecheza na Yanga, mechi ya pili tukacheza na Simba pale pale Uhuru. Tulifungwa goli moja, goli alitufunga Mzamiru. Msimu wa yule kidogo mechi kidogo niligeni sababu sikushangaa sana kwa sababu mechi ya kwanza tulicheza pale kwa kumbe inawezekana. Mechi ya pili tukacheza, kwa hiyo ndio ilikuwa msimu wangu wa kwanza. Nakumbuka na msimu huo ndo timu imeshuka pia. JKT Ruvu kipindi hicho ikashuka hadi ligi daraja ya kwanza. Sasa hivi ni championship. Wakati timu inacheza ligi daraja ya kwanza mimi sikucheza. Wakati napanda kipindi kile iliposhuka mimi sikucheza kwa sababu tulikuwa tunajiandaa kwenda kozi. Tukaambiwa wao wasicheze, waacheni hadi msimu uishe, wakienda wakirudi Mungu akijalia akakuta timu imepanda watakuja watacheza tena. Kweli msimu hatukucheza, lakini hatukwenda kozi, tulikuwepo pale lakini hatukwenda kozi, msimu hatukucheza kabisa. Kwa hiyo ligi ilivyoisha tu sisi tukaelekea kozi. Kwa hiyo tumeenda kozi, tumerudi tumekuta timu ishapanda. Kwa hiyo si timu inapanda tupo kozi. Bwana timu imepanda, kwa hiyo mnatoka mrudi kwenye nini? Kwenye tumekuta kwa timu iko ligi kuu. Tukacheza msimu wa kwanza, msimu wa pili, nakumbuka ikashuka tena. Ndio hadi sasa hivi bado tunacheza championship. Ujio wa TV3 na Star Times kuonyesha mechi zetu kidogo imesaidia kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema ligi daraja la kwanza watu wanadhulumiana sana. Lakini sasa hivi mtu akienda kwenye TV3, kwenye Star Times akiwa anaangalia mechi anaona, mbona wanachezesha kawaida tu. Ila tunamshukuru sana kwa ujio wake, anafanya kazi kubwa, mechi tunaona kweli, hata tukiwa nyumbani sisi tukiwa tucheze, tukiwa kwenye TV tunaona mechi zinarushwa, tunafarijika sana kwa uwepo wao na tunawashukuru wasichoke, kwa sababu championship ni ligi ambayo wengi wanajua ni ligi ya kudhulumiwa, kudhulumiana, watu wanadhulumiana, lakini sio kweli. Ujio wao ndio utawafanya watu kuona kwamba ligi hii ni bora na ina wachezaji bora, wanapaswa kuja kuangalia. Mtu hata akiwa nyumbani anaangalia mechi kupitia Star Times.